Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Tupo na Godlisten MURO, tunazungumzia matukio mbalimbali ya soka. Jana bwana, ile big surprise pale Azam Complex Chamazi, wananchi walitambulishwa mchezaji namba 9 wao Joseph Guede, na ilikuwa ni surprise kutokana na aina ya utambulisho. Joseph Guede alikaa na mashabiki tena mzunguko, ila mashabiki hawakugundua kama mchezaji wao namba 9 wamekaa naye pale pale, lakini baada ya utambulisho alitokea kule upande wa mashabiki akaja akatambulishwa. Ilikuwa ni surprise ya aina yake. Tunaenda kuzungumzia Dar es Salaam Young Africans, ubunifu ambao wanaotengeneza. Tumeona mara kadhaa wamemtambulisha Augustine Okrah kwenye mchezo wa Mapinduzi, lakini pia tumeona Shekani Ibrahim akitambulishwa pia uwanjani. Jana ni Joseph Guede. Hii inatengeneza tafsiri gani kwa mchezaji, lakini pia hata mashabiki wenyewe wa timu ya Yanga? Godlisten MURO, tukio hili bwana limetrendi sana, tumeona baadhi ya watu wameandika vitu vingi sana mtandaoni. Kwa hivyo ambavyo nimezungumzia, hii inatengeneza tafsiri gani kwa mchezaji husika? Kwa sababu kama Guede alikaa jukwaani, aliitazama ile mechi dakika 45 kabla ya kutambulishwa pale, aliona vile ambavyo mashabiki wana react timu yao ikicheza.
Yes, unajua dunia imepiga hatua kubwa sana na imepiga hatua kubwa kwenye engo ya kiteknolojia, na teknolojia ndo kwa sasa hivi inapeleka biashara zote mjini. Tuko hapa J&R Mtita TV kwenye hizi kamera, lakini teknolojia ile kamera, ubora wa kamera, utakachokwenda kifanya kwenye kompyuta, ndio mtazamaji mimi naenda kukaa kwenye simu yangu ama kompyuta natazama matangazo kutoka kwa Babu Ali, matangazo kutoka kwa Clinton, si ndio? Ni teknolojia. Kwa hiyo ukiweza kuiwini teknolojia, umeiwini dunia, si ndio bwana? Na utaiwini teknolojia kwa kitu gani cha muhimu? Unaweza ukaiwini teknolojia kwa content uliyokuwa nayo, yani maudhui gani yanakwenda pale. Sasa kwa Young Africans wamefanikiwa kwenye eneo hilo, hasa kwenye eneo la technology, namna ambavyo vitu vyao vidogo wana uwezo wa kuvibrand ka kitu kadogo kakatokea kuwa ni content kubwa sana kwenye teknolojia. Teknolojia hapa namaanisha sasa kwenye mtandao, si ndio? Na kule ndipo ambapo pesa inatengenezwa. YouTube channels, Instagram, matangazo mangapi yanaingia kwenye club, sio? Sasa wakati dunia inakuwa na teknolojia zinakuwa, ubunifu mkubwa ambao tunasema unasisitizwa siku zote ni ule ubunifu wa maudhui, nini ambacho unakipeleka sasa watu wakione, si ndio? Uliona utambulisho wa Okrah kule Zanzibar, ndani ilivyokuwa, mara sijui kaingia kwenye kitenge kile, sijui ni shuka, mara katoka, watu wakatafuta mpaka video ya Santiago Cazorla. Zamani alikuwa Arsenal, Villarreal, Malaga na kadhalika. Namna yeye alivyotambulishwa pale, watu wamefungua, sijui kuna steaming imetokea, limefunguliwa dude, Santiago Cazorla katoka. Mbona kama design fulani hii sasa imekaa Kiafrika, au sio? Lakini ndo trend ile sawa. Yaani ndo tayari content kwao. Yaani kitendo cha kuizungumza either negative ama positive, kwa kuijoke ama kwa kuisupport, tayari imeenda hiyo mjini. Au sio? Kwa hiyo hiyo uliona kuna wakati ndugu zako hawa wa Msimbazi walikibrandi kibegi tu. Kwani wewe una begi la kusafiria? Mbona sio maarufu kuliko lile la Simba? Kwa hiyo unaweza kuona ni unavyo tumia hata yani usiona jani hili. Tunaweza tukalitengenezea story kubwa mno yani. Hili jani tu hili. Tukaamua tutengenezee hili jani bwana hivi hili na ile jani liloko kwenye uwanja wa Mkapa. Tatizo ni nini? Au tofauti ni nini? Ukashangaa tumetengeneza mada kubwa, uwanja wa mpira lazima uwe either artificial turf ama natural turf, nyasi bandia ama nyasi asilia. Tayari kupitia tu hili jani, si ndio? Kwa hiyo hata wao nafikiri timu yao kwanza ya maudhui hasa kwenye social media imekuwa best sana. Mimi hata Ally Kamwe nampongeza sana na wenzake kina Priva, kina Alwatani na kadhalika. Wanafanya kazi kubwa kwa sababu wanakufanya uwe busy pia kuona nini watakuja nacho leo. Uliona kwa Okrah Zanzibar, umeona sasa kwa kina Joseph Guede Nadu kwamba Kitu kikubwa ambacho unajifunza kwenye ile movie yake ya jana, unatoka kwa mashabiki, ulikuwa majukwaani, ulikuwa pati yao. Yaani maanake mimi kwanza kabla sijatambulishwa hapa nilishakuwa mwenzenu kabla sijatambulishwa kuwa mwenzenu. Yaani wewe unapokuja kwangu tunakula kabla hata hujasalimia, hujajua ni nani, umenawa na wewe umekuja kujiunga kwetu. Baadaye nikikutambulisha tunakupokea katika positive way kwa sababu ulishakuwa mwenzetu. Sasa miongoni mwa faida ambazo unaweza kuzipata kwa aina ile ya utambulisho, kwa mfano hii ya players anakuwa involved kwenye kutazama mechi iliyoko uwanjani au anatambulishwa kwenye mechi husika. Unajua namba moja ni kwenye attendance ya mashabiki. Utatengeneza wakati mwingine pesa nyingi kwa sababu ikifika dirisha la usajili hakuna shabiki atataka kukosa kuwepo uwanjani. Mashabiki ikishafika tu nyakati za usajili atakuwa anahisi man, bwana hizi game lazima niende ground, inaweza ikaja surprise fulani. Na sio tu wakati wa usajili, surprise inaweza kutokea hata wakati msimu unaendelea, sio dirisha la usajili. Anaweza akatambulishwa CEO mpya, anaweza akatambulishwa msemaji mpya. Kwani msemaji anategemea dirisha la usajili? Hakuna. Inaweza ikatambulishwa kampuni mpya na kuja kuwekeza. Kwa hiyo unapata attendance nzuri, mahudhurio ya mashabiki, kwa sababu wanakuwa wanafahamu miongoni mwa content mpya zinaweza zikatokea kwa surprise ni pamoja na sisi kwenda uwanjani moja kwa moja. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, kwa kuwa na wale watu ambao wanakuwa na uhakika wa attendance yako kutokana na yale matukio, una generate fedha kwa sababu kuna kiingilio getini. Lakini ndani ya ile ile siku ya utambulisho, kama tunafikia bahati, sijui tuseme ni bahati nzuri, sijui tuseme ni mbaya, this time around watu hawapendi tena kwenda kununua jezi imeandikwa jina la mtu. Yaani ukitafuta jezi mtu anavaa wa Young Africans imeandikwa Pacome, imeandikwa Aziz Ki, sasa hivi uipati. Babu Ali, wewe umenunua jezi ya Yanga unaandika pale nyuma Babu Ali. Yaani mtu anataka, mimi ni shabiki labda Young Africans, Simba, ya Azam, nikinunua jezi niandike jina. Watu wamekuwa na ule ubinafsi wa kujali wenyewe. Miaka ya zamani ndo ungeona mtu kanunua jezi imeandikwa Babi Abdi Kasim, Lunyamila, sijui Ronaldo, sijui Zizu na kadhalika. Lakini kwa sasa mtu anaona jezi yake mgongoni iko plain, nitaipiga namba, nitapiga printing ya jina la kwangu mwenyewe. Lakini kwa mfano ingekuwa bado mnaweza mkatengeneza vitu vingi kupitia utambulisho wa mchezaji kama yule. Pale pale mashabiki wako uwanjani, mnaweza mkatengeneza jezi zinazoendana na siku ya utambulisho wa mchezaji fulani na mkaendelea kutengeneza kipato kikubwa. Na hicho nafikiri Young Africans wamefanikiwa. Ndio maana wanapambana kila siku kwenye ubunifu wa jezi zao. Sasa hizo zinaendana na matukio haya kama ya utambulisho wa wachezaji. Kwa hiyo ni positive zaidi kuliko negative, kwa sababu hata player mwenyewe anaanza kuona nini wanafeel wale mashabiki. Moyo wangu ni uweke vipi? Na wachukulia poa, ni perform katika level normal tu kwa sababu nitalipwa vizuri, mkataba ukiisha nitadai maslahi yangu. Hapana, it's about commitment. Na football ni maisha. Mourinho ashajisemea inaenda zaidi ya maisha mzee. Yaani sio kile kinachofanyika tu uwanjani dakika 90 kimeondoka. Watu wako connected kwenye maisha straightforward. Kwa hiyo player anakuwa connected moja kwa moja na kundi la mashabiki wanaomsupport. Hilo tu ambalo ndio la msingi zaidi kutokana na aina zile za utambulisho.
Sasa walau kwa uchache jezi namba 14 amepewa kwa mujibu wa Ally Kamwe wakati anaongea na sisi waandishi, akasema mwenyewe ndo amechagua na kwa sababu anamkubali Henry, mchezaji ambaye ashafanya makubwa. Mashabiki wa Arsenal wa zamani wanamfahamu vizuri.
Usiseme tu mashabiki wa Arsenal wa zamani. Mimi pia ni shabiki wa Arsenal. Tena ni Arsenal wa kulialia. Na miaka takribani tangu 2002 ni miaka mingapi? Na miaka 22 ya kuishabikia Arsenal. Kwa hiyo miongoni mwa magwiji wa Arsenal, chama letu, tangu tunatumia uwanja wa Highbury mpaka leo tuko Emirates Stadium. Mimi nina magwiji wengi sana wa Arsenal, akina Dennis Bergkamp, akina Ian Wright, akina mzee wetu Tony Adams, si ndio? Patrick Vieira, Robert Pires, Ljungberg. Lakini gwiji wangu mkubwa kwa Arsenal ni Thierry Daniel Henry. Thierry Daniel Henry wao walikuwa wanamuita TH14 ama Vavavum, si ndio? Maana yake huyu ndio icon wa Arsenal. Bao zaidi ya 200 kwenye kikosi cha Arsenal kwenye mashindano mbalimbali, mafanikio makubwa ya unbeaten bila kufungwa katika msimu wa 2003 2004. Ni gwiji kweli kweli. Na ukipiga mahesabu miongoni mwa vitu ambavyo muhimu sana kwenye football wakati mwingine ni pamoja na identity ya jezi. Kila player.
Kylian Mbappe role model wake ni Cristiano Ronaldo na anafight kufanya kama yeye. Kwa hiyo kuona katika ubora wake uwanjani, lakini jezi ya kile anachokifanya. Hata Meddie Kagere namba 14, watu si kama washaye kumuuliza ni kwa nini, si ndio? Kuna player anavaa tu jezi namba 26 Pacome. Nataka siku hiyo hiyo assignment nakupa. Siku kutana na Pacome utuletee sisi mashabiki wa J&R Mtita TV kwa nini anapenda kuvaa jezi namba 26, namba ambayo ilikuwa inavaliwa na Kalidou Koulibaly pale Napoli, namba iliyokuwa inavaliwa na John Terry pale Chelsea. Utanipa hiyo majibu yangu kutokana na assignment ambayo nakupatia. Yes.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.